Kwamba nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa Aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe wimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Mnatupa taarifa kama sheria na kanuni zinavyosema, vyombo vinatoa ruhusa, wakiona kuna hatari hawatoi ruhusa, lakini mostly kwa hatua tuliofika ruhusa za kufanya mikutano zitatolewa. Wajibu wetu ni kuwalinda, mfanye mikutano yenu kwa salama, mmalize vizuri, muondoke vizuri. Huo ni wajibu wetu serikali. Wajibu wenu vyama vya siasa ni kufuata sheria zinavyosema, ni kufuata kanuni zinavyosema. Ndio wajibu wenu vyama vya siasa. Lakini kama waungwana, kama wastaarabu wa Tanzania wenye sifa ndani ya dunia hii, niwaombe sana ndugu zangu, tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tukafanyeni siasa za kupevuka, tukafanyeni siasa za kujenga na si kubomoa, si kurudi nyuma hapa tulipofika. Twendeni tukaseme siasa za kistaarabu. Sisi ndani ya CCM tunaamini kukosolewa na kujikosoa, na kwa sababu ndio walioweka serikali, wakosoweni, kwa sababu mimi naamini mkinikosoa mnaniambia changamoto iko hapa, na nikiifanyia kazi ile changamoto, watu wakipata imani na mimi naendelea kubaki. Na ndiyo maana mimi siwaiti nyinyi vyama vya upinzani, hapana. Mimi nawaita nyinyi vyama vya kunionyesha changamoto zilipo, si vyama vya upinzani. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Ndani ya Tanzania tunapingana kweli? Tunaoneshana changamoto ziko wapi, tunaoneshana kasoro ziko wapi, na mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu watakuwa na imani na mimi niliyotengeneza hiyo changamoto. Kwa twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tusende kutukanana. Kutukanana sio mila zetu. Tena uwanjani jua majukwaa sio mila zetu, sio mila zetu, sio desturi za Watanzania kusimama juu ya jukwaa, we Samia Suluhu, we huna adabu, wewe miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi, wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao, sababu yananipata, lakini na nyamaza kimya. Uongozi manake nini? Ustahamilivu. Na ndio katika zile R4 imo, unastahamili, unastahili nalo litapita, tunakwenda, nchi iko vizuri.
Tunakwenda sasa. Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake anaweza asistahimili, akaja akavaana na chawa wako wewe uliyetukana, balaa likaanza hapo. Kwa hiyo tusende kuchokozana, nendeni kasemeni, hawa watu hawa waliahidi barabara kutoka Kakonko mpaka sijui wapi huko Manyovu sijui wapi itajengwa kwa miaka 3. Hawakujenga, waongo, hawatoshi. Ukisema unasema lu, kumbe haijesha. Mbio wewe mbara wa njoo. Kwa nini barabara haijeshi? Kuna nini? Pesa sijui nini, hebu ongea na hawa na hawa na hawa, waambie wakupe pesa. Barabara inajengwa. Ukisimama tena usemi, utatafuta jengine useme. Na ukitafuta jengine ukisema, si ndio maendeleo ya Watanzania? Ndio maendeleo ya Watanzania. Twendeni tufanye siasa hizo. Tunakosea haki za binadamu, tuambieni mmekosea haki za binadamu, mmekiuka 1 2 3, tutarekebisha hivyo. Na wengine pengine wakivutiwa na jinsi unavyonirekebisha mimi na jinsi unavyoona mambo, atasema mimi chawa wa hawa bwana. Si unaona wanavyoirekebisha serikali? Si unaona hawa wanavyokwenda? Ina maana wana jicho la kuona, watakuwa chawa wako, watakuganda wewe sasa. Lakini tukienda tukitukanana, tukianza kushambuliana, tukianza kurusha makashfa, nchi haitakalika. Ule turidhiane na turudi sasa kwenye mstari, twende pamoja, haitokuwepo. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, fursa inatolewa, tusende kuitumia vibaya.